Naomba nichukue nafasi hii na kwa unyenyekevu mkubwa niweze kuwashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Kilindi kwa imani kubwa walioonyesha kwangu, nami naomba niwaahidi nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nakwenda kukidhi matarajio ya Wanakilindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na mimi kuungana na wabunge wenzangu kumshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita kwa miaka 4. Kazi alizofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Wanakilindi ambao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelezwa kwa kirefu kabisa na wachangiaji wengine wa bunge wenzangu katika majimbo mbalimbali hapa nchini. Lakini naomba niseme Wanakilindi wanashukuru sana kwa wema waliotendewa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali katika jimbo letu la Kilindi. Na kwa kweli sio wa kweli na Watanzania, naomba nisikilize, katika wakati ambao taifa letu limepata baraka ni kupitia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni miujiza imejitokeza. Huwa sio rahisi sana kutekeleza miradi ya kimkakati kwa kiwango ambacho kimefanyika, lakini wakati huo huo inatekeleza miradi katika sekta za uzalishaji kwa kiwango ambacho hakijawahi kutarajiwa, lakini wakati huo huo inatekeleza sekta za kutoa huduma za kijamii, elimu, maji, afya kwa wakati mmoja. Mimi nawaomba wanataaluma kutafakari na kuangalia kiwango cha uwezo wa hali ya juu cha uongozi alichonacho Daktari Samia Suluhu Hassan. Unakwenda kuona katika kipindi cha miaka 5 ikiwemo katika jimbo la Kilindi, wananchi wanakwenda kupata huduma mpaka watoto wadogo wanaimba Mama Samia. Ukiona mahali popote kiongozi katika ngazi yako unaimbiwa na watoto, wewe una baraka za Mwenyezi Mungu na unatenda mema kwenye jamii yako. Tunakushukuru sana kwa miradi ya maji, mradi wa Bibiruma bilioni 22.9 unaokwenda kutatua tatizo la maji katika kata 6 katika jimbo la Kilindi kwenye tarafa ya Kikuyu, lakini bilioni 6.9 katika mradi wa Komariga kata ya Kibirasi vijiji 6 na maeneo mengine kadha wa kadha. Kwa sababu ya muda, naomba niishie hapo, isitoshe kusema ninamwombea kila la heri katika miaka 5 Daktari Samia Suluhu Hassan ili afanye yale aliyodhamiria na aende akaandike kwa wino wa dhahabu kwenye taifa letu la Tanzania. Baada ya kutoa shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nirudi kwenye hotuba ya Rais aliyoitoa katika bunge letu la 13 mwezi Novemba. Naomba niunge mkono, nianze kabisa kwa kutanguliza kuunga mkono hotuba hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na naunga mkono kwa sababu ukurasa wa 28 kwa Wanakilindi unakwenda kuleta tabasamu. Amesema na amekazia, anataka anapomaliza mwaka 2030 makao makuu ya wilaya zote yaunganishwe kwa kiwango cha lami na makao makuu ya mikoa. Eneo hili ni mojawapo linalokwenda kuwagusa wananchi wa jimbo la Kilindi, na kwa kipekee tunamshukuru kwa sababu alishaanza dhamira hii. Tayari kilomita 20 kutoka Handeni Mafureta mkandarasi ameanza kazi. Tayari kuna mkataba umesainiwa wa mkandarasi kutoka Mafureta kwenda Kiragiri kilomita 30, safari ya kwenda kilomita 113 hadi makao makuu ya wilaya Songwe yameanza kwa dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Ujenzi tufanye jitihada kuhakikisha kwamba tunatoa fedha wakandarasi wale warudi saiti, kazi iendelee, kazi na utu wa Daktari Samia Suluhu Hassan iende kuwafikia wananchi wa jimbo la Kilindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini katika ukurasa wa 24, na hili naomba niliwekee uzito kwa maana kwamba nawashuhudia.
Mapinduzi ya kilimo katika nchi hii kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mikakati hii na malengo na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kushuhudia mapinduzi makubwa katika sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe rai, wizara hizi za kisekta ziende zikasomane vizuri, ziende zikasomane vizuri. Na hapa naomba niongezee na hasa hasa Wizara ya Viwanda na Biashara. Baada ya mapinduzi ya kilimo, kinachofuatia ni mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo lazima sasa hivi sekta ya viwanda iende ikajipange, na sisi tuko tayari kule kwenye majimbo yetu kuandaa maeneo ya kongani za viwanda, ili kusudi sasa mazao ya wakulima yachakatwe kule kule kwenye maeneo yetu. Unapochakata mahindi, badala ya kuuza mahindi ghafi, unatoa mpaka pumba, maanake unadhoofisha sekta ya mifugo. Tunataka kwenda kwenye ufugaji kibiashara wa unenepeshaji wa mifugo.